Kuna wanawake huwa wanatamani Nabii Asheri. Acha niwaambie ukweli.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa Fichuzi TV Kenya. Basi tumewahi sikia mambo mengi ambayo kwamba kuna wanawake ambao wanatongoza wanaume, lakini jambo hili nalo limekuwa la kawaida ni kama, kwa sababu tumeona hadi wachungaji wanalia kwamba kuna wanawake ambao huwa wanawataka jinsi walivyo hivyo. Sana sana wachungaji wakubwa kubwa wanasema kwamba kuna wanawake ambao huwa wanatafuta.
Kuna wanawake huwa wanatamani Nabii Asheri. Acha niwaambie ukweli. Kuna wanawake wanatamani Asheri. Na mimi mwenyewe nikienda kwa kioo naangalia nakuta mimi ni mweusi. Sasa najiuliza na nikiongeza kujipaka, wanajipaka inaitwa sponge ama nini? Nikijipaka sponge si mtanirarua? Ikiwa mnatamani Asheri akiwa mweusi na akijipaka ni vitu vinaitwaje? Hizo Makeup. Ni makeup.
Basi bila shaka nilishangaa kusikia ya kwamba Nabii Asheri akisema kwamba, ama mchungaji Asheri akisema kwamba kuna mwanamke ambaye alikuwa anamtafuta lakini aliweza kumpiga teke.
Mimi ni mweusi na natamaniwa. Wacha nikwambie, kwa sababu kipawa kilicho ndani mwangu ni asali. So wanawake wanatamani Asheri. Wengine wanakuja mpaka hata na nina, lakini wanapokosa njia na mambo yao kutokamilika, wanaenda nje wakitangaza vibaya.
Na pia anasema kwamba huendi ikawa wakati ambapo yeye atakata kuitikia mwito wao, wanadada hawa huanza kutoa maneno ambayo anaweza kumharibia majina. Na pengine wanasema kwamba yeye anasema huendi ikawa walikataliwa kama sura zao ni mbaya. Hebu sikiza ambaye alikuwa anaongea.
Ni watu ambao Asheri alipiga teke. Ni watu ambao niliona wana nia mbaya. Ni watu ambao niliona wananipembeleza kuniangusha. Hao ni akina Delila walionyoa Samsoni. Walitamani wataninyoa, wakakuta Asheri si Samsoni, ni Asheri Kennedy. Walipoona hawawezi niweza, wakatoka wakadhani wanaweza enda kwa mitandao. Wote walishindwa. Na hilo neno upokea kwamba wote walishindwa.
Unaweza subscribe Fichuzi TV wakati ambapo unamaliza kutazama.